اللهم صل على محمد وآله.
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, na kukaribisheni katika msururu wa vipindi vyetu hivi ambavyo vinavyokujia kwa anwani ya hukumu za funga, tukiwa katika kuendelea kufafanua masharti ambayo masharti yale yanapaswa kuzingatiwa kwa yule ambaye anatakiwa kufunga. Tulifika katika sharti namba 4, sharti namba 4 ambalo linamhusu, ambalo linahusiana na upande wa kina mama, ambayo wanasema kwamba naqaul mar'ati an damil haidh wan nifas, kwamba mwanamke asiwe na katika ada yake ya kila mwezi, sawa sawa ada yake ya hedhi au ile damu ya uzazi. Mwanamke katika mchana mzima hatakiwi kuwa katika ada yake. Yani kwa mfano kama mwanamke atafunga walau hata imebaki nusu saa siku kukamilika au adhana ya magharibi kufika, ada yake ikawa amemkuta, basi funga yake ile itakuwa haiwezi kukubaliwa. Kwa hivyo hata kama itakuwa imebakia juz'un qalil, yani kiasi kidogo cha siku kukamilika kufikia magharib, na akapata ada yake, pia funga yake haiwezi kukubalika. Kwa hivyo ni sharti mwanamke awe tahiri, asiwe katika ada kwa muda wa mchana mzima mpaka jua kuzama, kuanzia jua linachomoza yani alfajiri mpaka jua kuzama, anatakiwa mwanamke awe katika hali yake ya tahara, asiwe katika ada yake ya mwezi. Sasa hapa kuna swali ambalo pengine mtu anaweza akajiuliza. Kama tunavyojua ulimwengu wa sasa hivi umeendelea, kuna vidonge ambavyo ni maarufu huwa vikitumika kwa upande wa kina mama ambavyo vinakata ile ada ya kila mwezi, kiasi kwamba mwanamke akivimeza katika mwezi ule hawezi kupata ada yake. Swali, je, mwanamke anaruhusiwa kuvitumia vidonge hivyo ili ada yake iweze kukatika na wabitali aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan au haruhusiwi? Jawabu ni kwamba anaruhusiwa kuvitumia vidonge hivyo maadamu vidonge hivyo havitamdhuru na ataamini kwamba akivitumia hatopata madhara yoyote. Kwa hivyo anaruhusiwa kutumia vidonge hivyo kwa ajili ya kukata ada yake ya mwezi ule ili aweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kikamilifu bila kukata na bila kutokea tatizo lolote. Kama tunavyojua ada ile ikitokea, mwanamke siku zile anatakiwa ale, haruhusiwi kufunga kwa sababu atakuwa hana tahara, wabitali zile siku anakuja kuzilipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kutumia vidonge ili kukata ada yake na ili aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisheria inaruhusiwa na sheria inamruhusu, na wala hakuna ishkal na hakuna tatizo lolote katika swala hili. Lakini pia tukitoka katika hukumu hiyo, hukumu ambayo inayofuatia ni hukumu ya kuto kudhurika katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nadhani kipengele hichi ambalo ni sharti namba 5 insha Allah tuiache katika kipindi kijacho, tutakitolea ufafanuzi zaidi na kuomba endelea kuwa sambamba nami mpaka hapa. Ni kuage nikisema fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.